Ikiwa anacheza na mabadiliko makubwa, unaona timu ikiwa inashambulia, unaona vizuri timu inacheza vizuri. Makosa yamefanyika nyuma, tumeona kuna beki amefanya makosa makubwa, karudisha back pass, kaleta mchezo nyuma. Michuano kama hii hutaki kufanya makosa kama yale, naita makosa ya kijinga aliyofanya. Hii michuano mikubwa tukue makini. Timu inaongoza goli, timu inaongoza goli nyingi mpaka sasa hivi goli mbili. Yeah.
Hapa. Bwana Mandala tunaye sana huyu, anatupigia kidogo tathmini yake ya mchezo alivyouona, lakini kwa kuwa tunafuata tunatii sheria bila shuruti, tumetakiwa tusogee kidogo. Kumradhi mheshimiwa mwinjilisti. Bwana Mandala, tunaondoka. Kwa hiyo unaona nini kwa msimu huu kwenye klabu ya Simba kwenye mashindano yote?
Ndio maana nimesema kwa msimu huu, kwa huu msimu wana Simba tu focus ligi kuu, ndio kilichobaki pekee. Vitu vitatu: tu focus ligi kuu, tu focus shirikisho, tu focus tuhakikishe Yanga haendi popote. Basi. Ndio kilicho.
Tena haendi popote?
No. Hasira zilizobaki ambaye vitu vikuu vitatu tulikuwa tufanye. Cha kwanza tu focus ligi kuu, cha pili shirikisho, cha tatu tuhakikishe Yanga haendi popote.
Haendi popote kivipi?
Tutoke wote. Yaani Yanga asiende na sisi tusiende.
Nyie mtazuiaje?
Wote hatunaweza, tunaweza tunafanyaje? Kwani tunashindwa? Tunahakikisha
Kwa roho yenu hapa.
Tushashindwa huku.
Sasa mtazaje kwa nyumba jirani?
Furaha ilivyo asili ya Tanzania ilivyo. Simba ifanye vizuri, Yanga ifanye vibaya. Sisi tukifanya vibaya, Yanga afanye vizuri, tutaweka wapi sura zetu? Tuhakikishe wana Simba, fanya unavyoweza. Yaani fanya unavyoweza, uwe mganga, uwe mchawi, uwe shehe, uwe padri, fanya unachoweza, tuhakikishe Yanga ni popote.
Wewe utafanya nini ili Yanga asiende popote? Wewe utafanya nini Yanga asiende popote? Wewe anzia wewe sasa.
Mimi nitajua cha kufanya. Mimi nitajua cha kufanya.
Wewe mwanachama,
mimi sio mganga, nitajua cha kufanya. Dua nini, nitasoma dua ninavyoweza mimi. Nitasoma dua Yanga asiende popote, kwa sababu Yanga kifuzu sura tutaika wapi sisi? Yanga afuzu, kwa sababu kumbuka makundi kipindi anapangwa tulisema kundi la Yanga kundi la nini la kifo. Mnakumbuka? Mnasahau?
Tunakumbuka.
Tunakumbuka sisi kundi letu tulifurahi kundi ni rahisi. Leo hii sisi mechi nne tuna pointi moja. Yanga afuzu, sisi tubaki. Unafikiri tutaweka wapi sura zetu? Mwana Simba popote ulipo hakikisha Yanga haendi popote. Block kila sehemu. Njia yoyote ya Yanga unahakikisha anapita block. Unavyoweza. Ikiwezekana tuwapige hata vibwengu katika uwanja wao, wasifuzu.
Simba timu mbovu msimu huu.
Asoro mbaya ndio mpira. Tugane umaskini. Kilichobaki kugana umaskini ndio kilichobaki. Block kila sehemu, yani mipaka yote funga popote. Choo uwe shehe, si mchungaji nani, popote. Hizi dharau.
Kuna option mbili. Simba achukue ubingwa ama Yanga asiende Champions League. Wewe unachagua ipi?
What?
Simba achukue ubingwa ama Yanga aende robo finali ya Champions League.
Yanga asiende robo finali. Yanga asiende.
Alafu ukosa ubingwa.
Tunajua sisi wale. Sisi wale tunajua Yanga kifuzu. Narudia. Yanga kifuzu, sisi tukibaki hatutolala.
Mbona msimu uliopita nyinyi wenyewe walibaki? Msimu uliopita wenyewe walibaki.
Sisi tuna rekodi kubwa. Kumbuka kipindi makundi yanapanga tuliacheka wale. Kama tumwacheka afu sisi tubaki wao waende. Kazi tunao sasa, tunashindwa kuishi kwa raha. Tunashinda goli mbili, wanakuja wanafanya comeback, Waarabu wanachomoa, wanashangilia. Kila goli Yanga amekuja kama Waarabu vile wamejaa kule juu, wamekuja kujazana. Maombi yangu mimi ya Mungu, Yanga vyovyote iwezekanavyo nao wasiende popote. Basi block kila sehemu, kila idara.